Tukielekea huko nchini Marekani, Rais wa nchi hiyo Donald Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky walikabiliana wakati wa mkutano wenye hasira katika ikulu ya White House Ijumaa hii. Trump alimwambia mwenzake wa Ukraine kuwa shukrani na akamshutumu kwa kucheza kamari na vita vya tatu vya dunia. Katika mkutano huo, Rais Donald Trump amemtaka Rais Zelensky kukubali usitishaji mapigano sasa hivi ili risasi zisitishe kuruka na watu wa taifa lake wakome kuuawa. Kwa upande wake, Rais Zelensky amesema kuwa, na hapa namnukuu, "Bila shaka tunataka kusitisha vita," Zelensky alisema, akiongeza kwamba anataka dhamana ya usalama. Katika mazungumzo hayo ambayo yalihudhuriwa pia na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, Rais Zelensky aliongea akijibu shutuma za makamu huyo wa rais, na hapa namnukuu, "Tafadhali, unafikiri kwamba ukiwa unazungumza kwa sauti kubwa kuhusu vita," Zelensky amesema akijibu shutuma zaidi kutoka kwa Vance kabla ya kukatwa na Trump. "Yeye hasemi kwa sauti kubwa," Trump aliingilia kati. "Yeye haongei kwa sauti kubwa. Nchi yako ina matatizo makubwa." Zelensky alipojaribu kujibu Trump kisha akasema, "Hapana, hapana, umefanya mazungumzo mengi. Nchi yako iko kwenye matatizo makubwa. Hujashinda hii, una nafasi nzuri ya kutoka sawa kwa sababu yetu," alisema Trump katika mazungumzo hayo, mwisho wa kumnukuu. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya Zelensky kusema Trump anaishi katika nafasi ya upotoshaji iliyoundwa na Urusi, na Trump alimshutumu Zelensky kuwa dikteta. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.